Ni mara nyingi sana huwa nazungumza hii kauli na nitazidi kuirejea mara kwa mara kwamba Mwenyezi Mungu akikuandikia hakuna yeyote anayeweza kufuta kile ambacho Mwenyezi Mungu ameamua kukujalia ama kukuandikia. Kila mmoja ana nafasi ya kipekee duniani. Kila mmoja ana maisha ya kipekee duniani. Hatuwezi kufanana, ingawa tunaweza tukawa tunalingana katika baadhi ya hali, lakini tunaweza tukawa tunalingana kwa baadhi ya vipato, ila namna ambavyo Mwenyezi Mungu ametuandikia, kila mmoja amekuwa na utofauti wake. Huwezi ukawa sawa na mimi kwa riziki, kwa sababu anayepanga ni Mwenyezi Mungu na yeye ndiye ambaye kila mmoja wetu kamwandikia vile anavyofahamu ama anavyojua yeye. Wengi tunajiingiza katika matatizo makubwa bila ya sisi wenyewe kujua, ama wengine kwa kujua, ila tunapuuzia kwa kulinganisha hatima zetu na za wengine. Tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu amemwandikia kila mmoja kwamba atapita njia ipi na kipi kitakuwa sahihi kwake na kwa wakati gani. Miongoni mwa vitu ambavyo wengi wameshindwa kuviheshimu ni namna ambapo wakiwa wanapitia magumu, Mwenyezi Mungu huwa hawampi heshima anayostahiki. Asilimia kubwa wamekuwa ni watu wa kulaumu, kulalamika na kuweka lawama nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu badala ya kumshukuru na kumuomba. Imekuwa tofauti kwa Harmonize ambaye tunafahamu historia yake inajulikana vema. Ni moja kati ya vijana ambao huwezi ukapita bila kumzungumzia, kwa sababu mitandao ya kijamii inamtambua na inamzungumzia vile vile. Yeye mwenyewe ameipa na kuwa sehemu ya maisha yake. Amepambana kuhakikisha kuwa pale alipo sasa, na pindi anapopitia magumu ambayo huwa anayazungumza na kuyasema, lakini kuna sehemu nyingine ambayo watu wanamheshimu na kumpa heshima yake kama moja kati ya vijana ambao wanatia moyo vijana wengine. Hivi ulishawahi kujiuliza ukapita eneo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wanakudharau, watu wanakuchukulia poa, sehemu zingine watu hawakupendi na kukutaka kabisa, lakini hapo hapo linainuka kundi la watu linalokuunga mkono, kukutia moyo na kusimama na wewe kwa kila hali, huku wakisisitiza kwamba wewe ni shujaa wao. Ndicho kinachojitokeza kwa Harmonize kwa sasa kupitia Konde Gang FC. Tunafahamu anaendelea kufanya vizuri sana na ngoma yake ya Single Again. Ilianza kama utani, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo inavyozidi kuvibe kupita kawaida. Yeye mwenyewe ameendelea kuifanyia promotion kubwa sana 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 sana, na ndipo anapokuja kusimama na yale maneno ya Sallam SK kwamba kitu chochote kizuri unatakiwa ukifanyia promo kubwa kali kupita kawaida. Nikukumbushe tu kipindi ambapo ngoma hii inatoka ilianza kwa kuwekwa bango ambalo watu wengi walisema mbona drama alimweka pale Kajala, leo hii kaachwa na kuja kuweka bango lake lingine na kuthibitisha kwamba yeye yuko single. Kumbe kuna ngoma ambayo inaandikwa na kutengenezwa vizuri kabisa, baadaye ikaachiwa, watu tukajua Single Again is not only about Harmonize life, no, not only but also ni ngoma ambayo inakuja kwa ukubwa sana sana sana. Sasa nakupitisha katika baadhi ya matukio ambayo Single Again imebadilika kuwa historia kwa Harmonize na kumpa mafanikio ambayo huenda hata yeye mwenyewe kama aliyatarajia, basi si kwa kiwango kikubwa na cha haraka kama hiki ambacho amekipata hivi punde. Kumbuka akiwa Moshi, watu kibao walijitokeza kwenye show ambayo wengi walihisi hatojaza hapa, mara hapatokuwa na watu, kutokana na ukweli kwamba ni kipindi kigumu ambacho kila mmoja anapitia changamoto, kila mmoja anapitia wakati mgumu kiuchumi, wengi tunalalamika, lakini Moshi walijaa. Na Jose wa Mipango kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: nani alisema eti Moshi huwezi kujaza? Aliyesema Moshi ni wabaili ni nani? Angalia kijiji kilivyojitokeza na hakuna aliyeingia bure hapo, wote wamelipia kuja kumwona Jeshi akifanya onyesho lake. Ni moja kati ya appreciation kubwa sana. Si hicho tu, kikubwa ni baadhi ya mashabiki ambao walikuja na picha ya Harmonize ambayo imekuwa printed kama nilivyokuonyesha kwenye kasha ama kwenye thumbnail hapo nyuma, ikionyesha ni kwa kiasi gani wanamkubali, wanamuunga mkono na wanasimama naye katika kila hali. Hii ni kawaida sana kwa watu maarufu, ni kawaida sana kwa mastaa, lakini kwa Tanzania mastaa wao wamekuwa wakijivunia sana mashabiki zao, kwa sababu Ali Salehe Kiba amewahi kupokea picha ya baba yake ambayo hata mwenyewe baada ya kuiona alishtuka kidogo, just na surprise kutoka kwa moja kati ya shabiki yake kutoka Mombasa aliyemcholea vizuri picha ya baba yake na kumletea kama zawadi. Tumeona kwa Kajala aliwahi kupewa zawadi vile vile na moja kati ya watu ambao wanatengeneza picha kwenye ubao. Harmonize mwenyewe usiseme, mpaka sasa ana picha yake ndani ambayo ameiweka poa kabisa, na wasanii wengi Diamond Platnumz mpaka wengine wanaomba ajengewe sanamu kabisa. Hii yote ni kuonyesha ile value, thamani ya watu hawa, namna ambavyo jamii imewapokea, lakini pia ambavyo wanaenda kugusa maisha ya watu moja kwa moja, kwa sababu mtu wa namna hii akizungumza neno lolote, akitamka kitu chochote, ni rahisi zaidi aidha kuwaelimisha watu ama kuwapotosha watu, kwa sababu anakuwa na nguvu ya kusikilizwa na anakuwa na wakati mkubwa zaidi wa kueleweka, tofauti na mtu ambaye hana jina. So far mpaka sasa Harmonize ni miongoni mwa vijana ambao wanahesabika kuwa ni vijana wenye umri mdogo, lakini mafanikio ya tangu ameingia kwenye game yameonekana sana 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 sana. Ukiachilia mbali album tatu ambazo anazimiliki ndani ya miaka minne, ambayo ni almost karibia kila mwaka anaachia album. Tukiachilia mbali 2019, tulikuwa na bonge moja la album Afro East, album iliyofanya vizuri sana, album iliyosumbua mjini, nadhani inaweza ikawa album yake bora Harmonize kuliko wakati wowote. 2021 tukashuhudia 2021 akiachia album nyingine ambayo pia nayo iliendelea kufanya vizuri, japo wengi mwanzo ilianza na maneno, lakini baadaye ikaja kuchanganya, na hii si nyingine ni High School. Leo hii 2022 juzi tu hapo akaachia mzigo mwingine ambayo ni album yake pia ya tatu, huku akisema na album kibao ndani, ni swala la muda kuziachia na kufanya mambo makubwa zaidi. Mwisho wa siku huyu hapa Harmonize akiwa ni kiongozi wa moja kati ya recording label kubwa tu, lakini pia akiwa miongoni mwa watu ambao wanatizamwa sana na vijana ambao wanafanya vizuri. Kwa mfano, kuna comment moja hapa ambayo nimekutana nayo, huyu anasema mtu kama Jeshi ni muhimu sana kutushika mkono vijana tunaochipukia, japo anafanya hivyo kwa wengi na mara nyingi, huenda sisi wengine muda wetu bado, ila tutafikiwa. Ombi langu kwa wasanii wakubwa, tusimwachie msanii mmoja tu Harmonize kushika wasanii wachanga, tushikeni na ninyi ili twende kwa pamoja mbali zaidi. Moja kati ya ujumbe ambao kiuhalisia inakuja kueleza wazi kabisa kwamba si rahisi kusimama mwenyewe, lakini pia mtu mkubwa ukionyesha moyo wa kujali, kuthamini na kuwatia nguvu wengine, wanapata moyo wa kupambana zaidi, na kwamba yes, kumbe hatukukosea kuchagua hii kalia, kumbe hatukutakiwa kulalamika, kumbe hatutakiwi kulia kwa sababu huyu alipita huku, leo yuko wapi? Uwezo kumkuta akikatisha yale maeneo ambayo alikuwa anakatisha sana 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 akifanya biashara yake. Leo hii amekuwa ni miongoni mwa vijana ambao wana impact kubwa kwa jamii na jamii imemkubali. Congratulations Konde Music Worldwide, congratulations Harmonize. Hakika hii ni zaidi ya heshima ambayo mashabiki zako Makonde Gang FC wameamua kukutunukia heshima hii. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Ciao.